E bana, mambo vipi? Inakuwaje? Karibu tena kwenye Recap na Mando, na of course leo ni siku ya Jumatano safi kabisa. Ni mwendelezo wa kipindi chetu cha Recap na Mando ambacho kinahusu na kuchambua matukio yote ya burudani hapa Tanzania, lakini pia kama tukio lipo limetokea nje ya Tanzania, lakini sina budi au hatuna budi kuyapitia na kwenda sawa kabisa. E bana, katika Recap na Mando ya leo siku ya Jumatano tunaanzia kipande cha Zanzibar. Bwana, siku ya jana tukio zuri kabisa lilifanyika kwa upande wetu wa sekta ya habari, lakini kwa upande wa burudani kwa sababu lilihusisha wasanii. Jana msanii wa muziki wa Bongo Flava na CEO wa lebo ya WCB Diamond Platnumz ameweza kuzindua ofisi ndogo za media yake ya Wasafi Media kipande cha Zanzibar, na tunajua makao makuu ya Wasafi Media yako Dar es Salaam Mbezi Beach. So jana amezindua tukio au kuzindua kituo cha habari cha Wasafi Media ofisi ndogo katika mji wa Zanzibar. Na katika uzinduzi huo aliweza kumwalika Rais wa Zanzibar Dr. Mwinyi kama mgeni rasmi wa uzinduzi wa Wasafi Media. Of course ni hatua kubwa sana na ni jambo kubwa sana. Tunajua media nyingi Tanzania ofisi zao zipo Dar es Salaam, lakini kwa Wasafi Media nahisi itakuwa ni kituo kingine ambacho kinakuwa na ofisi mbili katika taifa moja. Inakuwa na ofisi zake Dar es Salaam, lakini inakuwa na ofisi zake Zanzibar. So jana ilikuwa ni uzinduzi wa ofisi za Wasafi Media ambazo ziko chini ya Diamond Platnumz. Na Diamond Platnumz alitoa speech yake na alizungumza mengi sana, the way anavyotaka kutangaza utalii wa Zanzibar na kusupport vipaji kutoka Zanzibar. Na katika speech yake moja ya vitu ambavyo alizungumza ni kwamba wasanii wengi wanaotoka Zanzibar waga ni ngumu sana kujulikana. Labda msanii akijulikana atakuwa anajulikana Zanzibar tu, lakini bara ni ngumu sana kujulikana. Unajua sasa hivi Zuchu ndo anafanya vizuri na ni msanii kutoka Zanzibar. So Diamond akasema atakuwa ni mstari wa mbele sana kusapoti vipaji kutoka Zanzibar ili viweze kujulikana nchi nzima na nje, hata nje ya Tanzania. Umeona bwana? So itakuwa ni jambo zuri sana. Diamond amejikomiti kwamba atasapoti vipaji kutoka Zanzibar. Unajua Zanzibar ni ukweni, au sio? Anaenda kusapoti mashemeji zake bwana. Tumsikize kwanza Diamond Platnumz.
Mheshimiwa Rais, maana halisi ya sisi kuwa na studio zetu hapa Zanzibar ni kuhakikisha kwamba habari, taarifa na kile kinachotakiwa kufikishwa kama chombo cha habari kutokea hapa Zanzibar kinafanyika kwa ukubwa sana sana. Leo hii katika hii ofisi yetu hapa ambayo tunaizindua, tuna dawati la habari ambalo dawati lote ni la Wazanzibari. Tuna dawati la upande wa michezo ambao ni Wazanzibari. Tuna dawati, tuna watangazaji, tuna maproducer, tuna mavideographer. Tafsiri yake ni kwamba kwa mwanzo tu wa ofisi hii kufungua, tumetengeneza ajira kwa Wazanzibari ambao watakuwa na kazi ya kudumu.
Sasa baada ya kumaliza speech yake alikuja kuongea Rais Mwinyi, Rais wa Zanzibar, na kueleza namna alivyofurahishwa na speech, hotuba ya Diamond Platnumz. Amesema ameshuhudia hotuba za wanasiasa wengi sana, lakini hotuba ya msanii Diamond imemimpress sana. Yaani imekuwa ni hotuba moja ya hotuba bora kwake kuzisikiliza. Na amesema kwamba kwa sababu Zanzibar uti wa mgongo ni utalii, wa uchumi wa Zanzibar ni utalii, amefurahi sana Diamond kusema kwamba atasapoti utalii na ataitangaza Zanzibar. Tumsikize kidogo Rais Mwinyi.
Naomba kwanza nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutujalia uhai na uzima na kutuwezesha kukutana leo hapa katika shughuli hii ya uzinduzi rasmi wa studio za Wasafi Media hapa Zanzibar. Pili ni kushukuru ndugu yangu ndugu Nasibu Abdul kwa kunipa heshima hii kubwa ya kuja kufanya uzinduzi wa tukio hili. Nakushukuruni sana na mmetupa heshima kubwa sana, tunasema asanteni sana. Sasa leo sio siku ya hotuba ndefu, bali ni siku ya kusherekea kwa kuzinduliwa kwa studio hii hapa Zanzibar kama taarifa za awali tulivyozisikia. Kazi kubwa ya sekta hii ya habari kama tunavyotambua ni kuelimisha, kuhabarisha Na kuburudisha. Kwa hivyo leo mimi ningependa niombe kwamba kwa kuzinduliwa studio hii hapa Zanzibar, basi jukumu lile la kutoa elimu kwa wananchi lifanyike kwa nguvu kubwa.
So hongera sana kwa Diamond Platnumz kwa kupiga hatua nyingine, kufungua kituo kingine cha media. Ni kitu ambacho kinaenda kufungua ajira kwa Watanzania wengine Zanzibar, na amesema kwamba ameajiri wafanyakazi wengi sana kutoka Zanzibar. Baada ya tukio hilo bwana, tuko kwenye recap na Mando jana, ndugu yetu Omari Marioo ameweza kufanyia interview pale Clouds, na of course tumpongeze sana Marioo. Ametoa album kali sana, The Kid You Know. Marioo ni mtu ambaye huaga hawadisappoint mashabiki zake au mashabiki wa muziki Tanzania, kwa sababu amejitahidi sana katika kila ngoma anayoitoa huaga anatoaga hit song. Amekuwa na hit nyingi sana Marioo, na zimekuwa ni hit mfululizo, yani amekuwa na mwendelezo, consistency nzuri kwenye utoaji wa hit song. Sasa ametoa album yake ndani ya mwezi huu ya The Kid You Know, na album imefanya vizuri sana, na hata ukiangalia streaming wamekuwa wengi sana streaming wake. Lakini jana wakati anafanyia interview, ameweza kuulizwa kuhusiana na masuala ya Mimimas, mahusiano yake na Mimimas. Jana ndo ameweka wazi rasmi ni kwamba hajawahi na hakuwahi kuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mimimas. Mimimas ni mshikaji wake since kitambo sana. Kwa hiyo hajawahi kuwa kwenye mahusiano na Mimimas. Labda zile jezi za kuandikana Mimimas na nini, wako nyumbani wote na vitu kama hivyo, ilikuwa ni ushikaji tu bwana. So jana Marioo ameweza kuthibitisha kwamba hakuwa kwenye ushikaji na Mimimas, hakuwa kwenye mahusiano ya kimapenzi na Mimimas.
Na mimi sikuwahi kuwa na mahusiano naye.
Hujai kuwa na mahusiano na mimi.
Yeah.
Oh.
Na sema malizia mimi Maz, wewe usema mimi tu mbele ele. Na mimi Maz.
Yeah, by the way namshukuru pia Maz kwa sababu kuna baadhi ya ngoma kama siwezi yale maneno ya Kiingereza pale mwanzo yeye alinipa. Alikuwa studio.
Umeona sasa mambo hayo.
Kwa hiyo ni mshikaji wangu wa karibu sana.
Lakini ushikaji sasa ndo umeisha ama
No.
No, ushikaji upo kama kawa. Ni mwanangu yani. Hata sasa hivi naweza nikampigia simu hapa.
We, hebu piga hapo.
Mpiga. Ten, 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 ten,
Simu yangu iko
Piga simu.
ten.
live pale.
Napenda.
Niko na mashabiki zangu.
So kidogo.
Ah, tuko hapa ku preview the album. Ngoma 10
Kabisa.
Mbali na hilo, Marioo aliulizwa kuhusiana na mjengo ambao tumeuona akiuposti kwenye mitandao yake ya kijamii, nyumba bonge la mjengo fulani hivi wa Kinyamwezi sana. Ni mjengo wa kwake au sio wa kwake? Ingawa Marioo alitoa jibu kwamba huo mjengo sio wa kwake, lakini watu hawakuelewa. Mimi nitakuelewesha Marioo alitoa jibu kivipi kwamba ule mjengo sio wa kwake. Of course, ni bonge la mjengo kweli, na waliulizwa jana Clouds, ule mjengo vipi, tumeona ukiuposti sana, ni wa kwako na ni vipi na vipi. Marioo akasema nawaachia mashabiki wao waseme nimepanga au wa kwangu. Lakini kwa nini alisema ile mjengo sio wa kwake? Baada ya kusema ile nyumba kodi yake rent sio chini ya $2,000. Hiyo ni tafasiri ya kwamba ile nyumba Marioo amepanga, kodi yake sio chini ya $2,000 ambayo ni karibia na milioni 4 point something. Kwa tafasiri ni kwamba ile nyumba bwana nimepanga kodi yake ni $2,000. Kwa hiyo Marioo alizungumzia kuhusiana na huo mjengo. Tumsikize Marioo kidogo.
Mimi unajua nimeposti tu lakini maneno mengi sana kwa ya watu.
Wananchi.
Yes, ya wananchi.
Umeelewa?
Bwana
Kumbe hata sio ya kwake.
Lakini mimi natamani niiweke kwenye ambavyo wananchi wanasema wao wanatakaje.
Wananchi
Wanataka hiyo nimeinunua au nimepanga?
mimi naona wananchi.
Itakuwa umepewa zawadi na Aba for the album cover.
Basi tukae hapo hapo, tukae hapo hapo kwa hapa.
safi, napenda hiyo.
Muziki unalipa kwa sababu hata kama nikupanga ile nyumba si chini ya dola 2000 kwa mwezi.
Oh yeah.
Dola 2000 milioni ngapi hapa process? Kwa hiyo unaweza kuona the way ambavyo tunapata mafanikio na mara nyingi tumekuwa tunakesha ma studio na nini na nini, so inabidi tuna mazingira mazuri ya kuegesha.
Milioni 4 kwa mwezi.
Yes, tunafika sehemu nyumbani tunalala vizuri, tunapata muda wa kurelax nini, umekaa kwenye balcony na kula upepo kidogo.
Safi.
Lakini yote na yote mimi nawashukuru sana kwa support waliokuwa wakinipatia kuanzia mwanzo mpaka sasa. Nawapenda sana na nawaahidi kwamba kuna vitu vingi vinakuja.
Nice.
Mbali na hilo, tunafahamu Marioo alikuwa na ukaribu na Obio Davido. Alikuwa na ukaribu sana na Davido, na ilisikika kwamba kuna kolabo ya Marioo na Davido. Sasa jana Marioo ameweza kuulizwa vipi kuhusu ile kolabo yake na Obio Davido, ilifikia wapi? Of course, katika kitu ambacho sikupenda the way Marioo alivyojibu ni kwamba ile kolabo iliyeyuka eti kwa sababu ya ubize wa wao wasanii, ubize wa Marioo na ubize wa Davido. Man, Obio Kwa hiyo kwa maana hiyo, wakati Marioo ana nafasi, Davido alikuwa busy. Na wakati Davido ana nafasi, Marioo alikuwa busy. Hiyo ndio tafasiri yake. Kwa sababu hamwezi kuwa busy kwa wakati mmoja. Wakati Davido ana nafasi, eti Marioo yuko busy. Wakati Marioo ana nafasi, Davido yuko busy. Yaani inakuwaje collab kama Davido kama ilikuwa kwenye rada, collab inataka kufanyika, wewe Marioo na msanii Davido useme tulikuwa busy wote? Kwa nini usiseme Davido alikuwa busy imechemka au imeshindikana kwa sababu Davido alikuwa busy? Yaani unataka kutuaminisha au kurent kwamba wewe na Davido you're the same level, oh? Yaani mko kwenye level sawa yani. Haiwezekani mzee, maisha hiyo. Yaani Davido ana nafasi, Marioo yuko busy. Hicho kitu ni kigumu sana. Sema tunyosha maelezo ndugu yetu Omari, bwana Davido bwana alikuwa busy. Kwani mnashindwa kuongea ukweli? Haiwezekani kabisa wewe Davido mweke appointment kuhusiana na collab, wewe Marioo useme niko busy bwana, hii collab haiwezi kufanyika. Man, hiyo haiwezi kutokea. Ni kuweka wazi tu kwamba Davido alikuwa busy, collab imeshindikana. Wewe ni msanii mkubwa, unafanya vizuri ndio. Ni msanii unaofanya vizuri ndio. Haujafikia level zile za international Marioo ya kuikataa au kusema eti sifanyi collab na Davido kwa sababu niko busy. Kwa hiyo katika kitu ambacho mimi kilinifikirisha sana na nikasema bana we, labda huenda ni kweli. Siongei kwa ubaya. Sio kwamba namwataka Marioo unamponda Marioo, hapana. Najaribu tu kuongea kwenye uhalisia. Kwa msanii, level ya msanii kama Marioo, huwezi kuongea eti collab ilishindikana kwa sababu ya ubize wetu. Hata Davido akisikia hiyo kauli mfano akasema Marioo kafanya interview akasema kwamba collab ilishindikana kwa sababu wasanii wote tulikuwa busy. Anaona kwa hiyo huyu dogo yani, you understand eh? So kwa maana nyingine kwamba tujaribu tu kuwa wazi Omari, tuseme tu bwana collab ilishindikana kwa sababu Davido alikuwa busy. Na of course Davido, hakuna mtu asiyejua kwamba Davido lazima atakuwa busy. Yaani ingekuwa ni msanii mwingine angeifuata collab popote Davido alipo. Davido kwambia niko Marekani, unafunga tu safari unafuata collab. Ukitumia labda dola 3,000 na collab ipo dola 3,000 labda dola 4,000 mpaka Marekani. Si unanielewa? Hata dola 5,000 ukatumia milioni 10 au milioni 10 na kitu mpaka Marekani, ukachukua collab yako, ukachukua verse la Davido. Kwanza sasa uzuri wake sasa hivi sio lazima mfuate msanii. Sasa hivi unamtumia beat, msanii anaingiza mistari, anaingiza verse yake, unaendelea kurekodi, goma linaendelea. Hata sio lazima muonane. Lakini nasemea tu, hata kama Davido angekuwa wapi aseme nifate uje uchukue au tuje tufanye collab, usingeiacha mzee wangu Mari. Kama ni kweli umeiacha hii collab kwa sababu mlikuwa busy, umezingua big time. Umefeli mzee wangu. Kama kweli hii collab kweli umeikausha kwa sababu Marioo ulikuwa busy, big time bro. Umetufelisha au umewafelisha mashabiki zako kupata kitu kizuri. Imagine kwenye The Kid You Know kungekuwa na collab ya Obio pale. Unanielewa? Imagine kungekuwa na collab ya Davido pale. Kama kuna nafasi ya kuipambania hii collab Marioo, ipambanie. Kama nafasi ipo ya kuipambania hii collab na Davido, ipambanie. Kuna siku utakuja kunishukuru. Unajua lazima tuambie tu ukweli, tuambizane ukweli. Marioo hajafika ile level ile ya kwamba he is an international artist kama kina Rayvanny, kama kina Harmonize, kama kina Diamond, kama kina Alikiba. Zuchu kidogo anaenda huko. Akina Jay Melody nao hivyo hivyo wanakuja. Marioo kidogo hapo kwenye the same level na akina Jay Melody. Angalau akina Jay Melody wanapiga show za Dubai, Oman, Qatar, wapi. Marioo ana show Kampala, Uganda. Yes. Sasa mfano ungekuwa na collab kama na Obio. Ingawa mimi naona yani kama ni kweli uliacha hii collab, itabidi uipambanie. Kama kuna nafasi Davido atakwambia nakupa the second chance ya kufanya collab naye, piga naye mzee wangu. Albamu yako ni nzuri sana. Lakini moja ya vitu ambavyo vimeibeba hiyo album ni baadhi ya ngoma ambazo ulizitoa mwanzoni kabla ya album. Kwa mfano ile collab na Harmonize ipo kwenye Ipo kwenye album. Imeibeba sana hiyo album. Sana. Hiyo ilikuwa ni hit song. Unanielewa? Kwa hiyo kwa maana hiyo, watu wengi, wasanii wengi wa Bongo wametoa album. Tumemwona tu Alikiba pekee ndo ana collab ya yule Rude Boy wa P Square. Ile Salute ipo kwenye album. Ungejitahidi angalau na wewe kwenye albamu yako awepo Obio. Davido ni msanii ambao ni anafanya vizuri sana currently bro. Ni msanii ambao ni A-list ya wasanii Africa. A-list ya wasanii Africa. Huwezi kuiacha collab ya Davido. Kwa hiyo kama kuna nafasi ipambanie. Hiyo ilikuwa ni kuhusiana na mwanetu Omari Marioo. Amesema collab na Davido ilichemka kwa sababu walikuwa busy wote wasanii wawili, yeye pamoja na Davido. Bana, katika sakata la Harmonize na Kajala na Hisi tuko mwishoni mwishoni, otherwise kama kitatokea kingine cha kuzungumzia tutazungumza tu. Na tetesi ambazo zipo ni kwamba kumbe Harmonize ndio alianza kumwacha Kajala. Harmonize ndo alianza kaona kuna vitu haviendi sawa, kaanza kupunguza. Unaelewa eh? Yes, na ile gari tuliona juzi Harmonize amepost kwamba alhamdulillah ile BMW yake ile Range moja imerudi, na Range moja tumeona Kajala leo kapost ile ya Kajala nyingine ile black Kajala anayo, na nasikia Harmonize alitoa for love, yani kaiacha, yani kama alisajili kwa jina la mwanamke nini Kajala, kasajili kampa na kadi ya gari kamwambia nimekubless, ila moja ile nyeupe hakuisajili kwa jina la Kajala. Kwa hiyo Kajala leo ameweza kuthibitisha kwamba ingawa tulikuwa tunasema Harmonize kachukua magari yake yote, no, gari alionalo moja ni ile jeupe, ile nyeusi iko kwa Kajala. Na hata Kajala jana amerudi kutoka South Africa na ameposti, ameonyesha kwamba kuna clip fulani ameposti kama anamrekodi mbwa hivi, mbwa alafu yuko nyuma ile gari Range kama anamrekodi, lakini mimi najua lengo ilikuwa ni kwamba tuone kwamba ile Range anayo, na tumeiona mama, ipo kwako kweli, unayo. Kwa hiyo lengo ilikuwa tuonyeshe tu kwamba ile Range bana mimi ninayo. Nyinyi mnasema nimenyang'anywa gari zote, gari ninayo. Lakini mwanangu, for the love tu, shout sana kwa Harmonize, umeonyesha urijali au ugentleman. Chukua moja, kafanyie mambo yako, nimekubless. Hakuna kuvutana vutana, kwa sababu angeweza si angeichukua tu. Yes, no amesajili bwana. Eh? Kwa hiyo wakati anasajili kwa mara ya kwanza alijua kabisa ina bless mama. Hata kama tukiachana nisha bless. Ela ni kutafuta tu bwana wewe. Kwa hiyo Kajala ameweza kuonyesha kwamba ile gari bwana mimi ninayo na tumeiona kweli unayo. Hongera sana. Shout sana. Na of course nimeona Harmonize ameconcentrate sana sasa hivi na kazi. Kuna kazi imekuja nyingi sana na nimeona amepost kwamba Dar es Salaam, let's do this expensive night, VVIP table are only 10, we sell them today, for more booking. Kaweka hapo kwamba sold out, yani VVIP meza ziko 10, zote zimeuzwa, zote zimeuzwa. VVIP table sold out, let's go Dar es Salaam, what a big night. December 25, sio 23, tarehe 25, mambo ni bull bull. Hongera sana mwanetu Konde Boy. Sasa hivi tumerudi kwenye kazi. Sasa hivi tuko busy na kazi, hatuna muda wa kupoteza. Hiki ndio kitu ambacho nimependa kutoka kwa jeshi. Yaani bwana, sasa hivi napiga kazi. Sasa hivi nimeenda kupiga kazi. Na kaka kitu ambacho nataka kuzungumzia, tumeona Harmonize alivyo focus na kazi zaidi, haja focus na vitu vingine, na ndio maana ile Zanzibar tunaona kwamba Harmonize alivyotoa kauli yake ya mwisho kwamba amebless Kajala na wameshaachana, hajawahi kuzungumza chochote. Tunaona mwanamke anavyotuma vijembe na vitu kama hivyo na vitu kama hivyo. Inaonyesha ni nani ambaye anaumia zaidi baada ya watu kuachana. Kajala mpaka anacheza anafanya nini kushow kwamba niko vizuri, lakini wapi? Yaani vile vitendo vya kuonyesha unacheza, mara unaonyesha hiki, mara unaonyesha hiki, ni kuonyesha the way inavyo pain. Hiyo watu wengi wanaaminigi unapoachana na mtu alafu unamuonyesha kwamba nimeingia kwenye mahusiano mengine au mimi I'm happy baada ya kuachana na wewe, tafasiri yake ni kwamba kile kitu kinakutesa sana. Hiyo ndio tafasiri yake. Yaani kwamba umeachana na mtu halafu umeanza ku show off Unacheza unaonyesha uko na furaha na nini. Hiyo ni kuonyesha kwamba wewe upo kwenye msongo wa mawazo bila wewe kujua. You're not good kwenye mind yako, haupo vizuri kisaikolojia. Kumove on maana yake unaendelea na mishe zako, hakuna kucomment chochote, hakuna kupost chochote, hakuna kuandika chochote. Hiyo ndio kumove on. Sasa ndio alichofanya Harmonize. Amekata, amepiga tinted, mvup, focus na kazi. Lakini Harmonize angekuja amepost mara wanawake sio nianza kutuma vijembe sio nini, ile ndio ingeonyesha kwamba inamuumiza. Sasa angalia katika hawa watu wawili, nani anayetuma vijembe sana? Hiyo ndio tutakupa tafasiri nini ambacho kimeendelea. Tukiendelea na recap na Mando, of course, muda huu kupitia Insta story ya Harmonize amesema kwamba speaking of my show December 25, nimekuwa kwenye game miaka kadhaa, nafahamiana na watu wengi sana, wasanii, watangazaji, viongozi, wafanyabiashara mbalimbali. Nikisema nitoe mialiko kwa watu nusu tu, ukumbi mzima unajaa. Ninawaomba tu ndugu zangu, nawapenda sana na mnanisupport sana. Round hii mnunue tiketi, just show me some love and how you support me. Let's do this. VVIP table za milioni 10 zimeisha, zipo kuanzia milioni 5 na tiketi za kawaida zinatoka rasmi kesho inshallah. Njoni angalau unifariji. Hiyo Harmonize ameweza kushow hiyo kupitia Insta story yake, ni kwamba bwana wale wanetu ambao wanapenda vitonga nini, kwamba niko Harmonize mwanangu, mimi nitaenda kwenye show yake nitaingia tu bwana. Mwamba sasa kawaambiaje, nunueni tiketi msupport. Hii ni show ya ukumbi tu, alafu ni VVIP table. Haina haja ya kwenda kujazana ukumbini kwamba eti mimi kwa sababu ni mwanangu basi naingia tu bure. Nunueni tiketi, na of course ni bora kaweka wazi, kwa sababu watu wengine wanasema sina mwaliko, sijapata mwaliko. Hapana, hii mmechanwa live kwamba bwana, kama mnataka kunisupport mimi mshikaji wenu, hebu onyesheni kwamba nyie mnanikubali na mnasupport muziki mzuri na mnasupport Harmonize. Njoni angalau mfariji. Nimependa mwishoni hapo, njoni angalau mnifariji. Unajua sasa hivi ameachana na bibie Kajala. Labda tunaweza tukakutana na surprise siku hiyo jamani. Kwa hiyo muende mumsupport mshikaji wetu. Sasa kwa surprise mkashangaa, oh? Kumbe show lilikuwa linaandaliwa. Of course hatutaki kuamini huko. Tunaamini umeachana na muende mkamsupport mwanetu Harmonize. Mbali na hivyo, Konde Boy Harmonize amethibitisha kwamba amepata surprise ya wasanii 25, lakini pia plus new manager. Baada ya kuachana na Kajala, na tunafahamu Kajala alikuwa manager wake. Sasa Harmonize amethibitisha kwamba siku ya show yake atatambulisha manager mwingine, na pia amepata surprise ya wasanii 25 ambao watahudhuria kwenye show yake plus new manager. Don't miss this big night in the game. Harmonize ameandika Harmonize 2022 ticket sold out tomorrow. Hiyo ndio ilikuwa caption ya Harmonize. Tuko kwenye recap na Mando. Katika issue nyingine, Mobeto ameweza kutoa ya moyoni bwana. Mobeto sasa hivi kwenye hoba zito, mapenzi mazito, amempata bebe wake na anakuambia anamsifia sana, anakwambia kwamba bwana, yani umekuja kuonyesha mapenzi yalivyo. Juzi ilikuwa birthday yake na yeye amepewa zawadi labda na bwana wake. So Hamisa Mobeto ameandika kwamba to the man fixing the part of me he didn't break. Thank you for taking good care of my heart, baby. Nobody get me like you. Ha. Yaani Mobeto anakuambia kwamba yani anamshukuru mwanaume ambaye amekuja kuchukua party, kufix party yake. Yani kuna sehemu ambayo ilikuwa haiko fixed, hasa amekuja kuifix. Alafu anakuambia asante kwa ku take care of my heart. Asante kwa ku take care, kwa kujali moyo wangu. Nobody gets me like you. Hakuna mtu yote alishaye kunipata au ambaye amenipata mimi kama wewe. Kwa Kiswahili semaga ametoa moyo wote, amemwagia, amembless mwana kila kitu. Kwa Kwa hiyo Mobetto ameonyesha namna gani yuko kwenye huba zito, yuko kwenye mapenzi mazito na bwana yake mzito, na sisi tunachotaka ni watu waishi kwenye mapenzi, watu waishi kwenye love, watu wapendane, waishi maisha ya furaha. Sharu sana, hongera sana Hamisa, na tunaamini kwa sababu ukiwa kwenye mahusiano, umetulia kwenye mahusiano yako, inakufanya unakuwa vizuri hata kwenye mind, yani mindset yako inakuwa iko fit, una focus na kazi. Mimi naitwa Elmando, hii ni Recap na Mando. Niko na mwanangu Jaka Belege na amebless leo kama hivyo vitu vyote unavyoona kushoot, kuedit na nini ni kwa ajili ya ndugu yetu Belege. Shout out sana Belege, na shout out sana kwa wewe ambao unaendelea kutufuatilia sisi Bongo5 sasa kwenye kipindi chetu cha Recap na Mando. Mimi naitwa Elmando kama ilivyo siku zote, mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo wa Recap na Mando ya siku ya Ijumaa. Endelea kuwa nasi. Asante. Ciao.